Tusikie wakazi wa huko wanasema nini kuhusiana na kubanduliwa kwake Edwin Sifuna kutoka katika chama cha ODM.
Asante sana Andrine Kilemi, kwa mara nyingine tunakutana hapa mitamboni kuzungumzia swala zima ambalo midi ya saa 5 hivi mlimsikia seneta wa kaunti ya Nairobi ama jiji kuu akizungumzia kuhusu habanduki ng'o katika uongozi wa chama cha ODM, na bila shaka swala hili limeibua tetesi nyingi tu kutoka eneo hili la Naivasha, na baadhi ya wananchi wa hapo wana yale ambayo wanayo kuhusiana na swala zima ambalo limeweza kuzungumzwa baadaye hii leo. Jitambulishe kwanza na utueleze wazo lako ni lipi kuhusiana na yale ambayo Seneta Sifuna alizungumza kuhusu kubanduliwa kwake.
Okay, kwa jina langu ni Mike Jenga. Mimi ni mkazi wa hapa Naivasha. Na kuhusu jambo ambalo limemkamata katibu mkuu wa chama cha ODM ni kwamba sisi tunasimama na Sifuna. Tunataka huyu ujasiri, tunataka that braveness, that stubbornness, that is what we want. And for once in Kenya we have a youthful leadership that is not afraid of anyone. Yeah? Sasa Sifuna, tuko na nyuma yako, sisi tuko na wewe. And tunataka kuwaambia hawa viongozi vigogo ambao wanataka kututishia, sisi tuko nyuma ya Sifuna, and all in all we wish Sifuna the best. Asante.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Jitambulishe kwanza kwa jina.
Kwa majina mimi naitwa Oscar Mapesa. Mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha. Tunataka viongozi kama Sifuna. Hata mimi hapa nilipo nimesimama, pia mimi ni mtetezi wa vijana, na vijana ndio viongozi wa kesho. Sifuna usibanduke. Sifuna pigania wa Kenya. Na tunajua hii misukosuko yote unapigwa ama unasukumwa na serikali ni kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kutetea wananchi. Sifuna tunakuomba endelea kusimama hapo gangari, na vile mumesikia bado yeye ni Secretary General wa ODM. Na tuambie hawa wazee wakina Oburu, Oburu imefika wakati uende retire. Acha viongozi wakina Sifuna, wakina Babu, wakina Osotsi waendeleshe chama cha nani? Cha Baba Raila Amolo Odinga. Sisi tuko nyuma ya uongozi wa James Orengo, Babu Owino, Senator Edwin Sifuna, kwa sababu hao ndio wanapigania haki ya Mkenya. Ukiangalia Sifuna kwa ile anapigania, ukiangalia pale wabunge wa seneti wakihoji magavana, ukiangalia Sifuna wanahoji magavana ambapo pesa ya wananchi inafanya nini? Inavujwa. Lakini sasa unaona bado anapigwa vita kwa sababu anasimama na haki. Ni Kenya gani tunataka? Tunataka Kenya ya uhuru na haki. Sifuna tunamuunga mkono, asibanduke na asitoke hapo.
Asante.
Yeah.
Wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Dada, karibia hapa, nieleze jina lako na unieleze swala zima la kumbandua seneta kama lilikuwa liko sawa ama kwa mtazamo wako ni upi? Pia ametajwa na magavana kwa sababu amekuwa kidogo wanalalamikia kuhusu vikao vile ambavyo wanasema kidogo wanaitisha mlungula.
Kwa majina ni Grace Mutonga. Mimi ni mwanadada wa hapa Naivasha, na kitu ambacho nitasema, wazee, ni wakati wenu mwende mukalime, mtuachie sisi kama vijana tuongoze nchi, kwa sababu mumetu fail, mumetuangusha. This time round we need people like Sifuna, we need people like Babu Owino. Na kama wewe hauyuko side ya Sifuna, pia sisi hatuyuko side yako. Oburu Odinga and all that are behind you, we are requesting you murudi nyumbani, mutulimie, tuwaleteange watoto ushago, sisi tukifanya kazi.
Nauliza huo mrengo wa kiongozi wa sasa wa ODM unataka ushirikishi wa serikali ya taifa, na upande huu mwingine unasema hautaki kuelekea katika upande huu. Mtazamo wako ni mgani kabla hatujampisha mwingine kwa kifupi?
Ukiangalia hawa wazee wametuuza mara mingi. The thing that they are afraid of, it's because Gen Zs, we are not bought.
Gen Zs, they don't have a cost. Wanashangaa Sifuna akiingia hapo kama wao wataweza kulipwa, na that's why wako so much bitter. Wanataka kumtimua ndio wao waingie kwa serikali wakule, na sisi tumechoka kukula, hatutaki kukula tena.
Asante, wacha tumalizie na mmoja hapa. Karibia, nieleze jina lako kwa kifupi tu, yale ambayo hajaguzwa uweze kusema. Angalia kule.
Kwa majina naitwa Moses, mimi ni mkazi wa Naivasha, Moses Muranja, mkazi wa Naivasha.
Majina yote.
Na jambo ambalo limetokea leo ni la kuonyesha, linaonyesha jinsi nchi yetu imeweza kusonga mbele. Hapo ujasiri wa kina Sifuna katika kuzungumzia mambo mabaya ambayo yamekuwa yakifanyika. Tukikumbuka mwaka juzi Sifuna alikuwa pale bungeni akisimama na vijana akipinga polisi waache kuwapiga vijana risasi ambao walikuwa wameenda kuandamana katika bunge wakipinga ile finance bill. Na tunafurahia pia pale katika bunge jinsi anakimbiza hawa magavana ambao wamekuwa wakifuja hela. Kwa hiyo tunasema Sifuna azidi kuendelea hapo alipo, na tuko pamoja na yeye sisi kama wananchi.
Ahamie kwa mrengo wa kiongozi wa ODM, waelekee kwa serikali, ama upande wa mrengo wa ODM ulioko serikalini uungane nao?
Katika hiyo chama yani hawajatoa msimamo. Wengine wanasema wako kwenye United Opposition, wengine wanasema hatusupport. Sisi tunasema Sifuna aende ambapo wananchi wapo, sababu wananchi wanasema serikali imefeli, na kwa sababu Sifuna amekuwa kipaumbele ya kuonyesha jinsi serikali imefeli, ndio maana amekuwa akitolewa pale kwenye hiyo kiti yake.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana Andrine. Wakazi wa Naivasha hapo bila shaka wakirejesha yale kwa mitazamo yao yale ambayo yalizungumzwa mapema leo na kiongozi huyo hapo wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, na itakumbukwa kwamba alishazungumza na akasema kwamba watakuwa wakielekea upande wa magharibi mwa nchi kuweza kufanya ziara ya kuwatathmini ikiwa wao ndio vigogo halisi. Hali yote hii ni siasa tu, tunawachia paka kukalia paka ama paka kukalia mkia wake. Sisi hapa ni kutenda iliyo kazi yetu. Majembe kwako kutoka upande huu wa Naivasha, mwenzangu Andrine Kilemi.
Asante sana Willy Dennis Njiru. Tuzidi kukutaarifu na ni kwamba Rais William Ruto